Na kusalimia msikilizaji wa Radio Sauti FM, karibu katika mada siku ya leo. Leo katika mada nimemkaribisha mwenyekiti wa chama cha ADA-TADEA Bwana Juma Khali Khatibu, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo nimemkaribisha ili tuweze kuangazia juu ya wito ambao hivi karibuni umetolewa na msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania, akitaka vyama vya siasa viweze kukutana pamoja na jeshi la polisi kwa ajili ya kutafuta mwafaka wa shughuli za kisiasa ambazo zinatakikana kuendelea kufanyika hapa nchini Tanzania. Haya yote yanakuja katika kipindi ambapo baadhi ya vyama vya siasa nchini Tanzania, kikiwemo chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kimeweka wazi kuwa hakitoweza kushiriki katika mkutano huo mpaka pale watakapopata nafasi ya kuonana kwanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hii leo nimemkaribisha Bwana Juma Khali Khatibu. Karibu sana katika mazungumzo haya na Radio Sauti FM.
Asante sana na kushukuru sana.
Mnatakiwa kukutana Dodoma, ninyi kama vyama vya siasa, kuitikia wito wa msajili wa vyama vya siasa. Mnakwenda katika mkutano ambao mmeitiwa. Je, mnajua hasa ni maudhui gani ambayo mnakwenda kuyajadili katika mkutano huo?
Mkutano ni tarehe 15, 16 na 17 na utafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na utafungwa tarehe 17 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na lengo kuu hasa ni mkutano wa wadau wa siasa. Kwa hivyo mkutano huo utashirikisha mawaziri wenye sekta, kwa mfano waziri wa mambo ya ndani, waziri anayeshughulika na siasa Jenista Mhagama, na baadhi ya mawaziri wengine, katiba, sheria. Utashirikisha asasi za kiraia, utashirikisha viongozi wa kitaifa wa dini zetu, ambao kwa upande wa labda baba maaskofu, utashirikisha mashehe, wale viongozi wa kitaifa, utashirikisha hata jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi wanatakiwa wao kuzisimamia hizo sheria. Lengo kuu ni kwenda kuangalia changamoto zetu labda zinazotukwaza, na kubadilishana mawazo na kutafuta namna bora nzuri zaidi ya kufanya siasa za kistaarabu na siasa zenye tija katika nchi yetu, na kuondosha zile siasa za misuguano na zile siasa za uhasama. Ndiyo lengo la mkutano huu, na ni pahala pekee pa kwenda kutoa changamoto kila mmoja iliyomkabili ya chama chake cha siasa. Hii ni fursa kubwa. Hii mkutano kama huu haujawahi kutokea kwa Afrika. Tunashuhudia Tanzania ni baba wa demokrasia, kwamba hata tunapokuwa na changamoto za kisiasa tunakaa wenyewe na kuzijadili. Baraza la Vyama vya Siasa ni chombo ambacho kwa kipo kisheria kilichopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa awamu ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hivyo ni pahala ambapo pa kuweza kuishauri serikali, pa kuweza kutoa maoni serikali wakaisikia na yakafanyiwa kazi. Kwa hivyo sisi kama vyama vya siasa tunashiriki, na mimi kama mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa naendelea kuwaomba kwa heshima na taadhima, hivyo vyama vingine wakafikiria zaidi. Hii ni fursa, wasiuache. Hapo ni pahala pekee pa kuja kuzungumza changamoto zao, hakuna pahala pengine.
Unatuambia kwamba mnakwenda kwa ajili ya kukutana na kujadili masuala ya siasa za taifa la Tanzania, lakini tunajua siasa za taifa la Tanzania zinaendeshwa na sheria. Kama sheria zimeshindwa kusimamiwa na kuweza kufanya kazi yake ipasavyo, unafikiri mkutano wa siku tatu utaweza kuondoa changamoto ambazo changamoto hizo pengine zilitakiwa kuweza kutatuliwa kwa kuweza kutimiza matakwa ya kisheria?
Ni imani yetu sheria zipo na kuna sheria ya msajili wa vyama vya siasa, lakini zipo changamoto kidogo katika kufanya mikutano, labda mikutano ya hadhara au mikutano ya ndani, tumekuwa kidogo kuna mivutano mivutano. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa kuna haja ya kwenda kukaa na kulitizama na kulizungumza na kutafuta namna bora ya kuweza kufanya mambo haya, kwa sababu ukiangalia nchi nyingine, baada ya kumaliza uchaguzi, rais amepatikana na serikali imeundwa, basi serikali inakuwa inafanya kazi, kunakuwa hakuna mikutano, kunakuwa hakuna maandamano. Lakini sisi bado Tanzania, rais ameshashinda, Rais ameshatangazwa, ameshaunda baraza la mawaziri, hatumpi nafasi akafanya kazi yake. Tunataka kushindikiza maandamano, tunataka kushindikiza mikutano ya hadhara. Mimi naona mikutano ya hadhara sawa, ni haki yetu kwenye vyama vya siasa, lakini tutafute namna bora, isiwe kwamba sisi badala ya kufanya kazi tunahimiza watu waende wakafanye maandamano, wakafanya mikutano. Mikutano tuifanye ile ya kikatiba katika katiba zetu za vyama, ambao kwa labda kuna mikutano ya halmashauri kuu, kuna mikutano ya kamati kuu na kadhalika. Lakini hebu tutizame, mimi nikikuuliza wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, wewe umeona Marekani kuna mikutano ya vyama vya siasa baada ya rais kuapishwa? Hakuna. Au Uingereza au Canada inakuwa.
Lakini tunapozungumza juu ya siasa za taifa kama la Marekani, hata utamaduni wa kufanya shughuli zao za kisiasa pengine ni tofauti na taifa la Tanzania, na ndio maana wengi wanasema kwamba kwa sababu tuna sheria ambazo sheria hizo zinaongoza shughuli za siasa nchini Tanzania, pengine ni vyema sheria hizo zikaweza kuzingatiwa. Kwa nini hamjakuwa wepesi kuitaka serikali kuweza kusimamia sheria ambazo zimetungwa na bunge na bunge lipo kwa ajili ya kuwakilisha mawazo na yale ambayo wananchi wanayataka?
Ndio maana tukasema sasa hii mkutano huu sasa ndio utakwenda kuweka sawa yale mapungufu madogo madogo au changamoto ndogo ndogo. Ni mkutano pekee ambao kwa kama mtu mwenye changamoto ni sehemu pa kupaza sauti yake, ni sehemu pa kusema serikali kakusikia. Na serikali ni imani yangu mimi kwamba serikali yetu ni sikivu, na serikali wao ni binadamu, na hii ni serikali ya Watanzania. Kwa hivyo hapo ni mahala pekee pa kila kiongozi wa chama, wamealikwa viongozi wa kitaifa waje watoe changamoto zao. Hamna pahala pengine, huwezi kukaa chochoroni ukalalamika au ukajifungia ndani ukalalamika. Njoo kwenye baraza la vyama vya siasa, njoo kwenye mkutano, viongozi wetu wakuu wa serikali watakuwepo hapo, na naamini kwamba watatusikiliza. Tanzania ni nchi ambayo kwa inaendeshwa kwa misingi ya utawala bora na misingi ya kidemokrasia. Serikali hii hii ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ndiyo iliyoridhia mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, ingawa kura za maoni waliotaka vyama vingi walikuwa wachache, 20%, lakini viongozi wetu wakati huo wakatumia njia bora kwamba haya maoni ya wachache basi yasikilizwe, ndio kaanzishwa mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo mimi bado nataka kuchukua nafasi hii kupitia redio yako kuwaomba hivyo vyama vingine, hii ni fursa, tusiwachie. Mkutano huu atakuweko Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano huu atakuwepo Waziri Mkuu, kiongozi wetu mkuu wa shughuli za serikali na baadhi ya mawaziri, atakuwepo Rais wa Zanzibar, watakuwepo hata wadau wengine wa siasa, tume ya uchaguzi NEC itakuwepo, tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC itakuwepo. Sasa hapo ndo pahala kama wewe chama una changamoto, njoo zieleze hapo. Utakwenda kuzieleza wapi? Tusikae tu tukapiga kelele. Mfumo wa kidemokrasia ni kukaa pamoja, kujadili, kuzungumza na kuelewana. Lazima tuwe na uvumilivu wa kisiasa. Hii nchi yetu tusifananishe na nchi nyingine. Nchi yetu tumezoea katika kuendeshwa misingi ya amani na utulivu, na amani yetu ndo leo imetufikisha. Juzi tu tumesherehekea miaka 60 ya uhuru, nchi ikiwa salama, nchi tukiwa moja, kwa lugha yetu ya Kiswahili ndio lugha ya taifa. Kwa hivyo bado mimi nachukua nafasi hii kuwaomba au Chadema au NCCR Mageuzi, vyama viwili, waje tukae pamoja, waje tutoe yetu ambapo tunayo, tushirikiane, tuangalie namna bora ambapo tutafanya siasa zenye tija kwa nchi yetu.
Lakini tumeshuhudia wanamsimamo ambao wanasimamia msimamo wao wa kutokushiriki katika mkutano huo, wanaona kwamba pengine kwa jitihada ambazo ninyi vyama vya siasa mmechukua kwa muda mrefu mkitaka mabadiliko, hayo mabadiliko hamjaweza kuyapata, na wasiwasi imekuwa kama mmetumia miaka kutokuweza kupata nafuu hiyo ambayo mlikuwa mnahitaji, inawezekana vipi nafuu hiyo mkaipata kwa mkutano wa siku tatu? Na pengine hali hii ndio inapelekea baadhi ya vyama hivyo pengine kuwanyoshea kidole na kueleza kwamba pengine mnatumika dhidi ya mwavuli wa Chama cha Mapinduzi. Hizi tuhuma ambazo mmekuwa mkinyooshewa ninyi vyama vingine tofauti na vyama hivi ambavyo vimejiweka pembeni, mnaziepuka vipi katika mazingira kama haya?
Kwanza tujue kwamba Tanzania ni nchi yetu, sisi ni Watanzania.
Tunahitaji kufanya siasa kwa sisi wenyewe kukaa pamoja, lakini viko baadhi ya vyama wao wanaosema kwamba hawa wanatumika. Kwanza hakuna chama kinachotumika, kila chama kinafuata katiba yake na sera yake. Hayo ni maoni ya wao, lakini mimi nataka kutoa wito, sisi kama vyama vya siasa tusikubali kutumiwa na baadhi ya taasisi za nje, tusikubali kutumiwa na baadhi ya balozi za nje. Hii Tanzania ni yetu sisi wenyewe. Sisi tukae pamoja, tufanye kazi ya kujenga siasa, tufanye kazi ya kuendesha nchi yetu. Kwa nini tunakwenda kutaka ushauri kutoka nje? Tulishafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati alifanya kazi kubwa sana kupata uhuru hapa, kuondoa wakoloni, kuondoa vibaraka. Sasa hivi Tanzania tunajitegemea wenyewe. Kama kuna jambo tukae pamoja sisi tulijadili, sio kunyoshana kidole kusema huyu kibaraka. Hakuna kibaraka hapa, wala hakuna chama kinachotumika. Kila chama na sera yake, kila chama na itikadi yake na ilani yake. Kwa hiyo mimi nataka kutoa wito tu tusitumike baadhi ya vyama kutumika kwa ajili ya nchi za nje au balozi za nje. Tukae, hii ni nchi yetu, tukae pamoja.
Kuna vyama ambavyo vinatumika na watu wa nje
We angalia siku za kesi, angalia kwa TV taarifa habari, utaona kuna mabalozi wa nje pale. Wewe mwenyewe mwandishi habari, kila siku ya kesi angalia wewe, utaona, jiulize wale ni nani pale. Wewe mwenyewe angalia, utaona na utapata jawabu. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo. Na serikali ilishasema kwamba mabalozi, fanyeni kazi yenu ya kidiplomasia, msifanye kazi ya kuingilia uhuru wa mambo ya ndani au mambo ya siasa. Siasa za ndani ni za kwetu sisi wenyewe. Taka ushahidi huo, wewe angalia siku za kesi, basi utaona wewe hapo kwa TV.
au ambao mnawataja kwamba pengine huenda wakawa wanatumika na mataifa ya nje, hakuna ushahidi, nao pia wanawatuhumu ninyi kwamba mnatumika na Chama cha Mapinduzi.
Alafu jiulize huyu. Sasa sisi kama kuna ushahidi wa wanatumika Chama cha Mapinduzi waseme, lakini sisi tuna wasiwasi kwamba kila tunapoona kesi za kwenda kuna balozi za kwenda pale. Hii si kawaida na hii si sheria. Kwa hivyo sisi tunawaasa tu, hakuna anaotumika na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kipo chenyewe na kinajitegemea, na vyama vingine vyote vipo vyenyewe na vinajitegemea. Ndio maana ukakuta kuna vyama vingine havina uwezo lakini vinajitegemea. Mtaji wa chama ni wanachama, lakini viko vyama vina uwezo mkubwa. Kwa mfano CCM inapata ruzuku kubwa, lakini viko vyama ambavyo kwa wenyewe wanachama wao wanakusanya michango. Hakuna chama ambacho kwa kinafadhiliwa na CCM, wala hakuna chama ambacho kuwa ni kibaraka wa CCM. CCM hana ushirika na chama chochote kile cha upinzani, wala CCM hana ushirika na chama chochote kile cha siasa. CCM anafanya kazi kama chama na sisi tunafanya kazi kila chama na chama chake. Lakini nawaomba wanasiasa tufanye kazi kwa kuweka uzalendo wa nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Tusijisahau. Hapa yakiharibika hatuna pa kwenda. Tuienzi amani yetu, tuuenzi utulivu wetu, tuuenzi umoja wetu, tuuenzi kama mboni ya macho uzalendo. Tuweke uzalendo mbele. Siasa isitufanye tukagombana, siasa isitufanye tukabaguana. Ziko nchi amani wameichezea mpaka leo hakukaliki. Umeona Libya, umeona Syria, hata hapo hao wenzetu Sudani mpaka leo hapo vita hawaelewani, Sudani zote mbili. Umeona DRC Congo huko kuna vita vya msituni. Kwa hivyo Watanzania, viongozi wa kisiasa, tukae tushikamane, tuweke amani ya nchi, tuweke uzalendo kwanza, tushindane kwa hoja bila kupigana, tushindane kwa hoja bila kubaguana. Toa sera zako, wananchi wakusikilize, watakuunga mkono, lakini sio kuanza sasa kutaka kugombana wenyewe kwenye haileti tija. Tusiwe na ndoto za kutaka kuligawa taifa, na sisi hatutokubali atokezee kiongozi yote leo wa chama cha siasa alete viashiria vya kutaka kuligawa taifa. Hili taifa ni moja na litaendelea kuwa taifa moja, na sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tuienzi amani yetu, hata kizazi chetu kitakapokuja nao waienzi amani, na Tanzania daima libaki kuwa taifa moja.
Na msikilizaji, ni mwenyekiti wa chama cha siasa nchini Tanzania ADA-TADEA Bwana Juma Ali Khatibu, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini Tanzania. Amezungumza nasi hasa tukimulika juu ya ushiriki wa vyama na wadau wengine wa siasa katika mkutano ambao utafanyika tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 17, ukiwaleta pamoja wadau wa kisiasa nchini Tanzania kwa ajili ya kuondoa mkwamo ambao upo hapa nyumbani Tanzania. Umemsikia akieleza juu ya matumaini ya kwamba mkutano huo utatoka na majibu ambayo yataleta suluhisho la mivutano ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika uwanja wa kisiasa nchini Tanzania. Asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo, Mheshimiwa Juma Ali Khatibu.
Asante sana na kushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana.